Yes, wadau, leo mzigo mwingine wapa, mzigo mpya kabisa. Nyumba hapa kama inavyoonekana. Hii nyumba bana ina vyumba vinne vya kulala, ina dining room, ina sitting room. Hii nyumba bana, chumba kimoja ni master, vyumba vitatu ni vyumba vya kawaida. Hii nyumba bana, kutoka Chamazi Magengeni kufika kwenye nyumba ni kama dakika zisizopungua dakika 3 au dakika 4 kutembea kwa miguu. Nyumba hii bana inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Ndipo inapopatikana hii nyumba. Nyumba bana hii ni kali sana. Hii nyumba iko vizuri. Nyumba ina mazingira mazuri sana sana sana. Nikiongelea mazingira mazuri, basi tambua mteja wangu nakwambia mazingira mazuri. Mwanzoni tulikuwa tunauza mjengo hapa, mjengo hapa tayari tumeshauza, mjengo umeshanunuliwa. Huu mjengo umeshanunuliwa tayari. Mazingira yake ni mazuri kabisa, mazingira yake ni poa. Ila sasa hivi tunazungumzia mjengo hapa. Mjengo hapa bana, mwenyewe mhusika kabisa ni amedai kwamba ni utangaze milioni 70 pesa za Kitanzania. Milioni 70 pesa za Kitanzania. Unakabidhiwa nyumba ikiwa imeisha kwa kila kitu. Wewe unaingia unalala tu. Cha msingi ni wewe kunitafuta mimi dalali wako Hakwea Hakwea, nije nikuchukue nikupeleke mpaka kwenye mjengo ukauone mjengo. Ukishaupenda mjengo, mnakaa chini na mwenye nyumba mnaongea mpaka mnafikia hatima ya kufanya biashara. Yaani usiogope bei. Ila bei yake ndio hivyo, ameniambia nianze milioni 70. Pesa za Tanzania milioni 70. Kwa sasa hivi tuko mazingira ya nje, kisha baadaye nitakupeleka ndani ukapate kuona mazingira yake jinsi yalivyo. Bana, nikiongelea kijumba amazing, hii ni nyumba ambayo iko vizuri kabisa. Kijumba amazing yani, kile kijumba cha kikotakota fulani yani hivi. Kijumba chenye muonekano, kijumba kiko safi, kiko poa, mazingira mazuri, mazingira mazuri kabisa mteja wangu, mdau wangu. Hii nyumba bana mwenyewe anataka milioni 70 pesa za Kitanzania. Ila mazungumzo yapo. Ameniambia kwamba usiogope bei. We njoo uiangalie nyumba, ukishaielewa mnakaa chini mnapatana fresh tu na mtafikia hatima ya kufanya biashara. Tunaanza mazingira nje kisha na kupeleka ndani dalali wako Hakwea ukapate kuona mazingira mazuri kabisa. Twende ndani moja kwa moja tukiwa tunaambatana na namba za simu. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Hapo kuna Airtel, kuna Voda, kuna TTCL, kuna Tigo. Mjengo ni hapa tunaozungumzia. Hii nyumba bana unakabidhiwa ikiwa imekwisha kabisa umeme, madirisha, kwa kila kitu. Wewe unakuja unaingia ndani unalala tu, unaingiza furniture zako. Nitakupeleka ndani kwanza, tulikuwa tunazunguka ambao ni fence. Humu ndani ya fence. Nifuate moja kwa moja muda wangu. Kumbuka namba za simu zilizotajwa hapo zote ziko WhatsApp, ziko Imo. Kazi ni kwako mteja wangu. Mazingira ni hivi, yako poa kabisa. Humu niko ndani ya fence nazunguka. 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71, 0787 96 62 96. Namba ziko nne, mitandao minne, namba zote zipo WhatsApp. Dalali Hakwea, zote usajili mmoja, kitambulisho kimoja. Ogopa kutapeliwa. Bana, mzigo hapa kama unavyoonekana. Hii nyumba inatakwa milioni 70 pesa za Tanzania. Ila kumbuka katika pesa hiyo nilotaja mimi nimepewa bei elekezi kwa mazungumzo anayafanya mnunuzi na muuzaji. Bei yake ni shilingi milioni 70. Mazungumzo yanafanyika. Twende nikupeleke ndani ukakague vyumba na ukakague mandhari ya ndani jinsi ilivyo na jinsi ilivyopangiliwa. Nashukuru, asante muda wangu. Twende moja kwa moja, dalali Hakwea anaongea. Hapa tunakutana na sitting room hii hapa. Hii hapa ni sitting room yake kama inavyoonekana. Haina kulemba, haina kubabaisha, yani tunafanya kazi kwa weledi. Dalali Hakwea anaongea. Hii ni sitting room. Nakupeleka mpaka chocho na kila chocho upate kuona mazingira mazuri ya nyumba jinsi ilivyo.
Tumeshatoka sitting room, tunarudia tena kwa upande mwingine. Hii ni sitting room kama inavyoonekana. Tunaiangalia hii hapa ni dining room kama inavyoonekana. Dining ni hapa. Hii ni dining room yenye mazingira mazuri kabisa. Nyumba imenyooka, nyumba iko poa kabisa. Hapa ni jikoni. Nimetoka sitting room nimekuja jikoni. Huu ni mlango wa kutokea uani jikoni huku. Hapa ni jikoni. Mambo ya kufunga funga makabati yatafanyika katika mazungumzo tulikuwa tumekubaliana kabisa au mmekubaliana na mwenye mali. Haya ni mazingira yake kama yalivyo, kama inavyoonekana. Bei imeanza shilingi milioni 70 pesa za Kitanzania. Hapa nakuja kwenye kikorido kidogo hichi hapa, natafuta vyumba. Chumba cha kwanza naingia hichi hapa kama kinavyoonekana. Hichi ni chumba cha kwanza. Nikitoka chumba cha kwanza nakuja hichi hapa, tuitafute master. Huku nakopita natafuta master. Nakuja kuna tafuta master. Master ni hapa. Hii hapa ni master kama inavyoonekana mdau wangu. Hii hapa ni chumba master kama inavyoonekana. Hii ni master mdau wangu. Nyumba nzuri kabisa, nyumba safi kabisa. Kumbuka unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha. Hichi hapa ni choo chake ambayo ndio master. Natoka hapa nakuja na kwenda kwenye chumba ambacho ni chumba cha tatu. Chumba cha tatu hichi hapa, natoka kwenye chumba cha tatu na kuleta kwenye hichi hapa ni choo cha public. Hii ni choo ya public. Ukiachana na choo ya public kuna chumba cha nne cha hapa funga kazi. Kwa wastani nyumba nzima ina vyumba vya kulala vinne, master ni moja. Natoka nje tukapate kumalizia video yetu, tuendelee na mambo mengine. Nawatakia jioni njema. Mungu awabariki sana. Goodbye. Kwa kazi nzuri, Dalali Hakwea YouTube, Instagram, Facebook. Goodbye.